Halo, mimi naitwa Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz. Mpaka kujiita hilo jina tayari nina mafans kibao, au sio? Na mpaka kujiita hilo jina tayari nilishapata watu wa kufanya nao kazi, mpaka wakaniona mimi Mondi na nafanana na Mondi. Kwa hiyo nikawa nataka kufanya nao kazi. Leo nimekuja kufanya burudani. Nje ambacho naichi nakifanya, nahusika na udereva. Ni dereva bajaji na ni professional kuhusu mambo ya moto. So nikiachana na hizi itikadi za dereva bajaji, huwa nakuja kuishangilia timu yangu. Ambia mashabiki wangu watulie, kwa sababu mpira dakika 90 wanaongoza Luiko goli moja, ila sidhani kama watamaliza na matokeo. I say pindi tutakapokutana na brother nitakuwa nina vitu vingi sana vya kumwambia, kwa sababu nina siri kubwa sana nimeihifadhi kuhusu yeye. Kwa hiyo nina vitu vingi sana vya kumwambia pindi nitakapokutana naye, na nahisi interview zangu atakuwa anaviona, kwa sababu nimeshaachia clip ambazo ziko mtandaoni. Nahisi akisubscribe kwenye akaunti yangu ataniona, atasupport na nahisi atanitafuta, kwa sababu sio leo, ni muda nimeanza kufanya hivi vitu. Yeah. Kubali moto unawaka, yani nampenda Mondi kama anavyompenda mama yangu marehemu ambaye yuko chini ya udongo. Yeah. Na ndio maana natumia jina lake kufanyia sanaa. Japokuwa sipati chochote, ila naamini one day yes, Ja atabless hii hatua. Yes. Yeah. I say Africa Diamond namfananisha na Pato Mnyama, Pato Lanke, japokuwa sijawahi kuona kolabo yake na ninatarajia kuiona kolabo yake kwa sababu najua brother ana hasira. Yep. Na ndio maana namwakilisha leo kwa kujua siku zote akiiona hii video atakuja tusongea. Namwakilisha kwa sababu najua brother hajawahi kuja hichi kipande na na imani ipo siku atakuja. Yes. Nawapenda sana na natakia jioni njema, waangalie mpira, mpira burudani, tunashinda japokuwa anatuongoza Luiko. Yeah. Usiulize kwa nini, sababu utanichukia. Yep. Ramadhani Kinana aka Mondi Platnumz, my boy from Songea, okay. Yep.
Shetwa Dati Boy.
Okay.
Bodyguard wa Diamond wa Boma Mbili. Kitui mpaka tushinde Boma Mbili. Mondi mwenyewe amenewene sikitui, na unajua masharti ya blaza, sija kanifukuza kazi. Kwa hiyo naamua nimwakilishe mwanzo mwisho na kibeba kibuyu, kwa sababu kibuyu hichi ndio kilichomtoa Mondi na mpaka leo unamsikia Diamond. Na mpaka leo mmoja atoe show nyumbani. Kumbe nikagundua, kumbe Mondi sio wa Kigoma, Mondi ni wa Boma Mbili. Umeelewa si? Kwa vile naona Boma Mbili havijatoka vipaji vingi, ndio maana Mondi anaamua kuja hapa na kusema wa Kigoma, lakini Mondi mwenyewe amekubali washabiki wanavyomkubali. Na Mondi kumbe ni wa Boma Mbili, mtoto wa Boma Mbili kabisa, yani mtoto wa Bitinani unamjua? Mtoto wa Mzee Kinana, kumbe nimeelewa. Boma Mbili unajua Mzee Kinana mwenyewe anatokea wapi? Mzee Kinana mwenyewe anatokea kwa Kuchile. Kwa Kuchile Mzee Kinana mwenyewe anatokea. Wanaungana familia Makeo. Afu anawarusha mwenyewe hapa, mimi mwenyewe sielewi. Sana mwanangu. Nakubali. Wewe umemuona Mondi wa Bomba Mbili ana
Kutembea kwa miguu.